Mambo mazuri.
Mambo yanaendelea vyema.
Safi sana.
Karibu sana pia kwenye mtaa wa Mastori, antena ya Radio 5.
Ndio. Asante sana.
Bwana, kuna jambo bana, tukasema tukipata time yako itakuwa nzuri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu imekuja right on time.
Limekuwa, yeah.
Mambo hayajapoa.
Yeah.
Bwana, juzi kati bana Apostle, kulikuwa kuna harusi bwana.
Ndio. Mhm.
Kulikuwa kuna harusi ya MC Pilipili, kijana maarufu mchekeshaji hapa nchini Tanzania.
Sawa sawa. Mhm. Ndio.
Sasa kwenye ibada
Yeah.
Sawa.
kuna kile kiapo cha madhabahu.
Ndoa. Ehe, cha ndoa kile.
Yeah.
Aha.
Kwamba mimi fulani nimekubali kumchukua bibie fulani kwa shida na raha.
Sawa. Mhm.
Yeye MC
Kwa maradhi na uzima.
Sawa sawa.
MC Pilipili katika shida na raha hakusema shida na raha.
Sawa.
Yeye akasema raha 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 zaidi.
Raha zaidi.
Lakini kwenye upande wa maradhi na uzima akasema uzima.
Maradhi akasema uzima.
Sawa.
Tupo pamoja.
Hii tunaichukulia vipi? Kwa sababu mwisho wa siku kwenye mitandao ya kijamii watu kama vile wanashindwa kuelewa. Wengine wakawa wanasema ni kudhihaki kanisa, kudhihaki kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Sawa.
Wengine wanasema batili ile ndoa.
kudhihaki zile wengine wanasema batili ile ndoa. Kwa upande wako Apostle Vincent, ili unalionaje?
Sawa kabisa. Kwa upande wangu kwanza, mimi kwangu mimi namuunga mkono kabisa MC Pilipili.
Ndio.
Ndio.
Kimaandiko, kwa sababu kwanza kabisa Biblia haijawahi kusema kwamba kwenye ndoa kuna shida na raha. Na ukisoma Biblia utaona ndoa ya kwanza ilivyoanza kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alisema tuumbe mtu kwanza wakatawale. Hakuna mahali penye ugonjwa hata mahali pamoja. Wakatawale, wakazaane, wakaongezeke na kumiliki. Yaani wote mwanaume na mwanamke walikuwa ni watawala wenza, yani wamiliki wenza pamoja. Alafu ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mithali sasa, Biblia inasema hivi, tumbo la mtu litajazwa kwa matunda ya kinywa chake.
Sawa kabisa.
Alafu pale chini anasema apataye mke apata kitu chema.
Yes.
Kwa hiyo anaanza akisema kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Ndio.
Kinywa chake.
Ehe, kinywa chake. Alafu mwisho anasema apataye mke, kuonesha kwamba hata ndoa nyingi sana zinazoishi leo duniani kuna kile kipengele cha kwenye ukiri wa ndoa.
Yeah.
Unapokiri kwamba nitakuwa naye katika shida, maanake unaziita hapo, yani mchawi wa kwanza
Unazikaribisha.
Unazikaribisha.
unazikaribisha, maana mchawi wa kwanza ni wewe kwa kinywa chako. Kwa sababu hakuna mahali panaposema ndoa itakuwa na magonjwa, ndoa itakuwa na hivi.
Sawa.
Maana mpango wa Mungu wa ndoa, kwa sababu kwanza ukiangalia ndoa zilianzia zote Eden. Yaani ndoa ya kwanza ilianzia Eden,
Sawa.
Yeah.
haikuanzia jangwani.
Yes.
Yeah.
Maana kuonesha kwamba pale kuna utele, kuna amani, kuna kila kitu. Sasa kwenye uwepo tu maana kwanza ndoa ni kitu kizuri.
Eden kwenye uwepo tu mzuri pale. Yes.
Yeah.
Unaona, sasa ikaanzia pale. Lakini kilichosababisha leo imekuja hivi ni viapo vya mikakati ya kidini kuona kwamba ili jamaa sije akamwacha. Inabidi sasa tuchomeke vitu fulani.
Hapa kwenye pointi ya msingi hapa mtumishi hapa, ili asije akamwacha.
Akamwacha, inabidi atishiwe. Kwa hiyo ndoa sasa zimeishia kwenye matisho. Yaani kwa maana kwamba sasa hapa nitamwacha.
Aha.
Sitamwacha kwenye magonjwa. Sitamwacha kwenye hichi. Kwa hiyo sasa ndio inabidi tu uvumilie pale pale. Kwa hiyo ndoa sasa ni tena wa miba.
Ni kama ukuta unazungushiwa wako katikati.
Ili nini usitoke pale.
Okay.
Usitoke pale. Sasa vile viapo havipo kwenye Biblia, ndio maana utagundua hata wakati unakirishwa,
Yeah.
Ndio.
unapewa kukiri vile sio Biblia. Yule ni kiongozi atasoma maandiko, atasoma Biblia, akishamaliza kumaliza Biblia, anachukua kitabu kilichotengenezwa sasa na dini, mwongozo.
Yeah. Yeah.
Akishasoma kile ndo anakuambia saa ya kiri kupitia hapa. Wengine hakwambii kiri kupitia hapa, mwingine anakusemesha, anakuambia rudia maneno haya, utakuwa naye kwenye shida na raha.
Arudi, yeah. Yes.
Repeat after me.
Yeah.
Ehe, mwingine anaambiwa tu wewe sasa inakuwa imeshaandaliwa, soma mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa imesoma, lakini sio Biblia tena. Kuonyesha kwamba yale maneno yenyewe ndio batili, lakini yale yaliyoandikwa pale hayo ndio batili, lakini kile ambacho unaweza kiri kwenye ndoa yako hicho ndio cha muhimu.
Yeah. Yeah.
Na watu wengi walikuwa wakienda kufunga ndoa hata zamani, au ukienda kufunga ndoa watu walikuwa wanakaa kwanza ofisini na mchungaji, alafu anamweleza mimi nataka kwenye ndoa yangu nifanye hivi na hivi na hivi, yani nikiri namna hii.
Yeah. Ndio.
Nafikiri hata MC labda hakupata nafasi.
Itakuwa inawezekana alipata nafasi, maana wengi walikuwa wana doubt kwamba kwa nini mchungaji alimruhusu kukiri vile kwenye madhabahu.
Yes,
Kwa hiyo inawezekana walikuwa na pre-meeting pia.
Alipata nafasi kwa sababu labda mchungaji haja complain yeye, ila ni watu wengi na watu wengi wamekuwa wakikiri pale kwamba shida na ndoa, wanafikiri hiyo ndio ndoa.
Yeah.
Ndio sahihi.
Lakini hiyo sio sahihi.
Sasa kuna lingine ambalo leo pia kuna mtumishi mmoja sio vizuri kumsema kwenye moja kwa moja
Sawa.
Jina lake na nini ya.
hewani kama hivi.
Sawa.
Nimemsikia leo akihojiwa kwenye kituo fulani cha habari.
Sawa.
Yeye akatamka waziwazi kama mtumishi ya kwamba kile kiapo na ile ndoa ya yule kijana ni
Ndio.
MC Pilipili ni batili.
batili kwa sababu tu hakusema hiyo sehemu ya kipengele ya kwamba katika shida na
Ehe.
Shida na raha, uzima na magonjwa.
raha. Lakini bila kukiri ni andiko lipi anasimamia kama Mkristo kwenye Biblia na mtumishi kwamba mujibu wa andiko hili hiki kiapo na hii ndoa ni batili.
Ehe. Sawa. Sawa kabisa. Ehe.
Batili.
Sawa.
Hili likoje?
Sasa hapo hiyo sasa ndio tunasema udini. Yule kiongozi amerudi kwenye msingi wa dini wa kutaka kutishia.
Kwa hiyo amerudi kwenye msingi wa dini sasa.
Maana pale hakuna maandiko, hakuna andiko takatifu linalosema kwamba utakuwa na katika shida na raha.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Na kuna mtu mmoja katika Biblia ambaye yeye alifiwa, yani kuna mama alifiwa na mume wake, alikuwa anaitwa Naomi. Alafu alikuwa na wakwe zake, kwa mwali zake akina Ruth.
Sawa, naona. Akina Ruti.
Yes. Sasa walipokufa wale waume zao na wakawa mbaki mama mjane na mabinti zake wajane.
Na mama mkwe naye ni mjane.
Sasa wakati wanaondoka kuna mmoja aliondoka alirudi. Akabaki Ruth.
Akasema mimi narudi kwa wazazi wangu.
Akabaki Ruth pamoja na Naomi, wao wakawa wanaenda. Ndio yule mwali yule mmoja akamwambia Bwana, Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Ndio.
Utakapolala mimi nitalala. Kifo tu ndio kitatutenganisha. Sasa walikuwa ni mwanaume na walikuwa ni mwanamke kwa mwanamke.
Mwanamke na mwanamke.
Kwa hiyo haikuwa ndoa. Kwa hiyo watu wakachukua ile maneno wakaingiza huku ili kutengenezea viapo. Lakini hakuna mahali panasema hivyo, na ndio maana tunafundisha watu kwenye ndoa kukiri mema. Mimi nafunga ndoa, naunganisha ndoa za watu wengi. Na jambo la kwanza ambalo nawaunganisha, nawaambia watu lazima uhakikishe kwenye ndoa hutakiri nitakuwa naye kwenye shida, nitakuwa naye kwenye magonjwa, na huyo mwingine pia utakiri kwa mwenzako hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Yaani maana yake magonjwa lazima, mateso lazima, yote myaondoe. Kwa hiyo inapotokea jaribu kama hilo, tunasema changamoto za kimaisha, tunaungana pamoja, tunavunja, tunakemea kwa maana kwamba haya hayakuwepo kwenye ndoa yetu. Unajua ndio maana tunafika mahali tunawaambia hata watu mkifunga ndoa, msifunge mkiwa na mimba, kwa sababu unapofunga ukiwa na mimba, maana kile kiapo cha ndoa unamuunganisha mwanao kwenye ndoa.
Mnafunga na mtoto. Yeah.
Mtu wa tatu.
Anapofika mahali kama ni kijana, unashangaa anachumbia tu lakini hawezi kuoa. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho anaonekana ni mke wa mtu.
Yeah.
Kwa sababu
Yeah.
Alishafunga ndoa na yeye wakati ule.
na yeye kule ndani kwenye kile kiapo cha ndoa. Au kama ni mwanamke anaonekana ni mume wa mtu. Kwa hiyo inafika mahali tu anatumiwa lakini hawezi kuolewa. Kwa sababu gani? Tayari kuna kiapo ndani. Kwa hiyo tunawakilisha, hakikisheni kabisa mko salama, mko wawili. Wewe na huyu. Lakini pia mtakapokiri, msikiri shida na raha. Msikiri sisi tutakuwa hivi, kirini hivi, kwa sababu Biblia inasema hivi, wawili wenu watakimbiza maelfu. Yaani maana yake mtakapoungana wawili mnakimbiza magonjwa, mnakimbiza umaskini, mnakimbiza mateso, mnakimbiza sijui nani. Maisha yanaanza kuendelea. Sasa utakirije kwamba
Na magonjwa ni sehemu ya kile mnachokiingia sasa hivi.
ndoa, magonjwa sio sehemu ya ndoa.
Yeah.
Hapana kabisa.
Yes. Mimi nimekuelewa na muda wetu tunakuwa tunakimbia pajua tunakwenda kwenye zoezi lingine la maombi hapa ndani. Sasa hebu tuwasaidie kidogo kwa wale ambao tulishakiri hivyo.
Ndio.
Mimi mwenyewe niko kwenye ndoa nilishakiri hivyo.
Yes.
Na ulikiri hivyo?
Unafanyaje? Unaweza kuta una maradhi unayapata pata sababu pengine uliyaita kama ulivyozungumza.
Mara nyingi iko hivyo.
Yeah.
Mara nyingi sana jambo la kwanza ni mtu na mwenzake kuzungumza pamoja. Kama yuko pasta ama hakuna pasta, lakini wawili wakapatana wakashikana mikono kutangua yale maneno ya kwanza yaliyotamkwa kwamba sasa unajua ndoa yetu imekuwa hivi.
Ya kuyaita.
Unajua tumepitia haya mazoezi kwa watu kanisani tukisaidia watu, mnamshughulikia mtu kesi yake haishi.
Yeah.
Tatizo ni pale pale. Baadaye mnakuja kugundua hivi hapo vyenu vipi? Wajamaa wanasema sisi tulipogundua viapo tumeshikana, tumeomba, tumekaa kwenye nyumba ya kupangisha miaka mingi, tumevunja vile viapo miezi mitatu minne, tuna kwetu, tuna hivi,
Mambo yanafunguka.
Nyumbani kwetu.
mambo yameanza kwenda. Kwa hiyo watu kushikana mikono kubatilisha kile kiapo cha kwanza.
Kile kiapo cha awali.
Na unajua kwanza ndoa, ndio maana ndoa mara nyingi haitakiwi hata kanisa lipange tarehe. Ndoa inatakiwa wewe upange na mwenzako.
Yeah. Yeah.
Mkishapanga kila kitu, unaonaga hata vijana wanataka kwenye ndoa wakifika kanisani pete hata juu ilipo inasubiriwa iletwe. Yaani kuna haraka fulani.
Yeah.
Lakini ndoa ni maandalizi makubwa sana kuanzia mwanzo.
Yeah.
Yaani kuna kila kitu kinapopotea, kinapocheleweshwa kwenye ndoa ama kikawa namna fulani, kinakuwa ni kama prophetic sign, inakuwa kama ishara ambayo itasafiri na nyewe kwenye ndoa.
Yeah.
Yuko ndoa ambayo jamaa walienda saluni wakatengeneza kila kitu, wakasahau, dada akasahau kiatu saluni. Amefika kwenye nani pale ili wachukue viatu wavae kanisani pale, kiatu kimoja hakipo.
Kanisani sasa.
Wamerudi wameenda kule wakuta saluni imefungwa. Wakazunguka saluni ikaja ikafungwa saa 12 kama saa 1 usiku. Harusi ndio inakuja kufungwa baada ya kumpata mwenye saluni. Watu wakaanza complain, watu wakaanza kufanya hivi, wamelalamika sana. Yale maneno yale waliokuwa wakilalamika nayo pale, jamaa wameingia kwenye ndoa, shida zikaanzia pale pale.
Wakayabeba maana yake yakaanza.
Yes, wakayabeba yale yale. Ikabidi sasa tena tukutane, tushikane, tuombe, tuvunje ile vitu.
Ndio.
Bibi harusi alipandwa mapepo yakaanza kupiga kelele akisema tulikuwa tunavizia ndoa yake tuingie siku ile ile. Kwa hiyo ndoa haitakiwi kabisa ichanganywe na vitu.
Iambatane na hayo.
Hapana. Ndio maana unatakiwa uandae mambo yako. Kama nitavaa suti basi fanya preparation vizuri.
Yeah, mapema.
Kama hivi mapema. Ukiona ngoma imekataa unamwambia pastor, sasa tuahirishe, nataka kitu fulani kikae.
Mpaka uwe sawa.
Ili nini uingie vizuri. Na ndoa yako usialike watu 500 afu unakuja kuwalisha watu watatu. Ile sign itakuja kukuletea shida baadaye. Utajikuta tu njaa kule nyumbani. Kwa hiyo ndoa inatakiwa itunzwe kabisa tangu enzi za Biblia.
Shida shida tu.
Bwana Apostle.
Wanasema bana, ndoa ni jambo La kuheshimiwa
Sana.
Na watu wote.
Ndoa inaheshimiwa
Na watu wote.
Yes. Tena anasema ndoa iheshimiwe na watu wote.
Wote.
Malazi pia yawe safi. Malazi. Useme mtu kuja mimi nioe talala hapo chini. Anasema mpaka malazi.
Tuanze pamoja.
Kuna lingine labda hili la kidogo linaweza kuwa liko pembeni lakini ni la kindoa pia.
Ndio.
Kuna mtumishi pia nimewahi kumsikia ama alituelekeza jambo fulani akasema, na ile tabia ya vijana tunasema tunaenda honeymoon baada ya kuoa.
Ai, sawa.
Kuna baadhi ya hizi nyumba ambazo unaenda kuingia kwenda kulala siku unaanza ndoa yako. Nikaambiwa nazo zina shida, ikiwezekana kalale nyumbani kwako ulipopaandaa. Hili likoje?
Hili hapa ni 100%. Huwa mambo mengi ya kimagharibi na nini inaitwa honeymoon na nini yamekuja watu wajui maana yake. Ndoa inapofungwa tu siku ile, yale maisha ya kwanza ambayo unakwenda kuanza nayo nyumba yako, ni vema sana ukaanza kwenye bedroom yako. Yaani mkishatoka pale mkaishi tena, ilikuwa mnaweza ishi hata siku 21 ama siku 7, kisha mtoke sasa mwanze kutembea, ndo mtalala kwenye mahoteli. Lakini siku ile unapokwenda kuanzia pale pale, kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye vitanda.
Nyumbani, yeah.
Kuna mambo mengi mbali na yale mazindiko yaliyopo kwenye manyumba ambayo hatuyajui, lakini watu wengi wameenda kudefile kile kitanda, wamefanyia vitu vingi sana. Mnaweza mkaingia kwenye ndoa mkajikuta sasa inafika mahali huyu hawezi kumtimizia mwenzake, kumbe pepo amelipatia pale pale kwenye kile kitanda la ngono. Kwa hiyo unakuta anaishi nalo, inafika mahali ndoa zinakuwa na magogoro na kwa hivyo, lakini ni nzuri sana ndoa zikaanzie nyumbani. Yaani ni kitu kizuri kabisa.
Bana, nashukuru
Sana mtumishi, sisi tunashukuru
Bwana.
Mimi naombi moja bana. Piga maombi moja ya hatari sana kwenye hii show ya Antena. Sisi sote tuendelee kwa juu.
Bwana ndugu yangu we.
Yes.
Make sure unaenda kuvunja bwana.
Ah, hamna shida. Mimi nimeshachukua hiyo. Nimeshachukua kabisa.
Mimi bana naelekea sasa hivi mimi ni raha raha times 10 zaidi.
Ni raha raha tu sasa hivi. Hamna maradhi, afya, afya. Yeah.
Raha 1000.
Ndio, raha 1000.
Sawa, good sana. Mimi nafikiri vijana mmenielewa sasa. Maana mwanzo hawakunielewa hawa mtumishi.
Sasa-
Hii hoja wewe kuletwa hapa ndani, niliwaambia jamani hicho kiapo mimi sikuapa hivyo.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Hawa jamaa hawakunielewa.
Kumbe na wewe ulikuwa miongoni mwa kina MC.